Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamtukuza Mungu sana kwa neema na aliyotukirimia uzima, ametulinda, ametupigania. Yeye anasema anajishughulisha sana na mambo yetu, na anasema yeye halali wala sinzii kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumepata neema na tumefadhiliwa na yeye kulala na kuamka na kuiona tena siku ya leo. Nikupongeze sana mtu wa Mungu kwa sababu umepata neema na fadhili mbele za Bwana. Tumeweza kuiona tena siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe sana mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku, na neno letu tutakalolisoma na litakalotuongoza katika maombi yetu linapatikana katika kitabu cha Zaburi 124, Zaburi 124 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Zaburi 124 mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nafsi imeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu, naomba nirudie maneno haya. Neno la Mungu inasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Asiyetutoa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nafsi imeokoka. Msaada wetu hu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hatutakuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo. Ninachojua adui anatuwazia mabaya kila itwapo leo. Ni mitego mingi ambayo inategwa kwa ajili ya kutunasa. Mingine inakuwa imetegwa kwa moja kwa moja ikiwa imelenga moja kwa moja kwetu, juu ya kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, maisha yetu, uhai wetu. Lakini kuna mitego, maana neno la Mungu linatuambia shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Na mitego inapotegwa mara zote unaweza ukawa umetega kwamba unakuwa hujui ni mnyama atakayekuja atatokea wapi ili huo mtego umnase. Lakini ninachotaka kusema kwamba anayetega mtego anakuwa anadhamiria kwamba lazima kuna kitu kitanaswa. Kwa namna yoyote unaweza ukajikuta umeingia kwenye mtego hata kama sio wewe uliokuwa umelengwa, kwa sababu shetani anatafuta nafsi zetu, anatafuta roho zetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema asubuhi ya leo, haimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, kwa sababu mitego inayotegwa ni mingi, wanavyotuwazia mabaya ni wengi, lakini ninachojua Mungu anayetupigania kila itwapo leo, yeye halali asinzii kwa ajili yetu. Amehakikisha tumekuwa salama mpaka sasa, na tunapoelekea huu mwisho wa mwaka sasa, tumebakisha mwezi mmoja na siku kadhaa. Nikusihi mtu wa Mungu usiache kuomba sana, kwa sababu huu ndio wakati ambapo shetani anaachilia mitego sana, anaachilia kuua watu. Tumeona habari ya jaribio la mporomoko hilo la gorofa huko Kariakoo, watu walikuwa wameenda kama mimi na wewe tunavyokwenda kwenye mihangaiko yetu, kwenye shughuli zetu za kila siku, wakitarajia kurudi. Mwingine ameaga kabisa nyumbani kwake narudi muda sio mrefu, lakini mwingine amerudi haongei, mwingine yuko hospitali mpaka sasa. Mawindo, mtego umetegwa na watu wamenaswa huko. Lakini ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo. Hautatoka kwenye mitego kwa sababu umekaa tu, au kwa sababu una jina la kuwa Mkristo, au kwa sababu umelala umeamka. Kitakachokusaidia kutoka ni wewe kila siku kumwambia Bwana, usinitoe kuwa mawindo kwa meno yao. Haleluya. Mungu amwambie Mungu, jitahidi kuomba mara kwa mara, Bwana usituache kuwa mawindo kwa maadui zetu, watoto wetu, kazi zetu, maisha yetu ya kila siku. Maana wanaotuwazia mabaya ni wengi, lakini Mungu ninachopenda sana, ninachompenda Mungu, yeye halali wala sinzi. Na amesema anajishughulisha sana na mambo yetu. Kuna siku moja nilikuwa nikiangalia kwenye mitandao hii ya kijamii, nikaona klipu moja, mtego umetegwa, wameweka vyakula hapo, nikaona nguruwe poli anapita kwenye ule mtego, anakula vile vyakula, anazunguka, anazunguka, ule mtego haukufyatuka. Ikanipa kutafakari sana, nikasema huyu ndiye Mungu tuliye naye, ambaye wanatega mitego tunajikuta tumepita, na wanajiuliza imekuwaje, mbona Tulifikiri atanaswa hapa. Kuna wengine mmepita kwenye mambo magumu, ukiwa ni mtego adui aliuachilia kwako, akijua kwamba utazama hapo. Ni kweli uliumwa, wakifikiri kwamba utakufa, lakini Bwana akakutoa katika ule ugonjwa ukawa salama. Ni kweli waliachilia changamoto kwenye familia, kwenye ndoa yako, wakidhania kwamba huo ndio mwisho wa ndoa yako, lakini pamoja na dhoruba na mahangaiko ambayo umepita, Bwana amekutoa ukiwa salama. Haleluya, haleluya. Ninachotaka kukwambia, Bwana hatatutoa kuwa mawindo. Matarajio yao hayatafanikiwa, yale mipango yao waliyopanga haitatimilika. Maana anajua, anasema Mungu anasema, na yajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Yeye anatuwazia mabaya, hacha wao wakae vikao watuwazie mabaya, lakini tunaye Mungu aliye hai, yeye anayesema anatuwazia mawazo mema wala si ya mabaya. Mabaya yao yamebatilika, mitego yao imeteguka. Anasema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Nikusii mtu wa Mungu, shauri la Bwana peke yake ndio itakalosimama. Mitego yao imevunjika, mipango yao imebatilika, mashauri yao yameharibiwa. Amesema semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Haleluya. Na kila ulimi utakao kuhukumu utahukumiwa kwamba umekosea. Hakuna silaha itakayofanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtu wa Mungu, tumefadhiliwa na Bwana, haleluya. Tumependwa na Bwana, haleluya. Tumerehemiwa na Bwana, haleluya. Rikamando ribosaya resa katorobo shiniri makoria risanda ramakora masiki resa kanda ramakoria rikikinda ramakoria. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ni mitego mingapi ilitegwa? Ni mambo mangapi yalikusudiwa? Ni mambo mangapi mabaya yalipangwa? Lakini Bwana rimasekendere mandere bosaya riko koromosa kando robo koria akatutoa kuwa tukiwa salama, akatuvusha kinyume cha mipango yao. Walisubiri kucheka na kushangilia, walisubiri kuona tunaaibika, walisubiri kuona tunadhalilika, lakini Bwana anasema mimi niko kinyume na mipango yao. Walipotupeleka kwa waganga, wakafanya na uchawi na matambiko na mairizi, yeye akasema mimi ni kinyume na mairizi yao. Haleluya. Yeye anayetuwazia mema, anayetutunza, yeye ndiye anayesema haimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo, yeye asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Mitego imevunjika, nafsi zetu zimeokoka, tumetoka tukiwa salama. Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Acha wao msaada we waganga wao, acha misaada huo iwe elimu zao, acha wao watumainie mali walizo nazo, acha watumainie miungu yao, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye amesema halali wala sinzii kwa ajili yetu, anajishughulisha sana na mambo yetu. Ndiye ametutoa kwenye mikono yao, ndiye ametuepusha na mabaya yao, ndiye ametunusuru na kila walichokuwa wamekipanga. Walikusudia kuona watoto wetu wakidhalilika, kwamba wazazi tunakufa, lakini Bwana akatuokoa na ajali, lakini Bwana akatutoa tukiwa salama. Walisubiri kuona tunachekwa kwamba ndoa zimevunjika, sasa kiko wapi? Mbona ndoa zimewashinda? Lakini yule Bwana anayetuwazia mema ametupa nguvu na ujasiri, ametusimamisha tukiwa salama. Anasema wafedheheke, waaibishwe wale wanaofurahia shari yetu, wale waliokuwa wamesubiri kucheka, hata waaibike wao, hata wafedheheke wao, hata waaibishwe wao. Hatutadhalilika, hatutaaibika, hatutanaswa kwenye hiyo mitego, hatutafungwa kwenye hivyo vifungo vya Bwana. Atatutoa tukiwa salama katika jina la Yesu. Tunatoka sisi na kazi zetu na watoto wetu na waume zetu na biashara zetu na ndoa zetu na afya zetu. Tunatoka tukiwa salama, hatutakuwa mawindo kwa damu ya Yesu. Hatutakufa mwaka huu kwa jina la Yesu. Tunatangaza hatutakufa, tutaishi na tutayasimulia matendo makuu ya Bwana. Tunakataa katika jina la Yesu. Njama zao hazitatupata, mitego yao inanasuka, vizuizi vyao vinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, nikusihi tuende kwenye maombi sasa asubuhi ya leo. Haimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Yeye anayetuwazia na kutupigania kila itwapo leo, anayetutunza. Amesema ombeni nanyi mtapata. Amesema leteni hoja zenu zenye nguvu. Peleka hoja yako kwa Bwana. Wewe ndio unayejua unapita kwenye hali gani. Ni mitego ipi ambayo imetegwa. Tunakataa, tutakuwa mawindo kwa meno yao.
Hatutakuwa mawindo kwa damu ya Yesu. Hatutakuwa mawindo katika jina la Yesu. Hatutakuwa mawindo, hatutakuwa mawindo, tunakataa. Hatutakuwa mawindo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutakuwa mawindo rika sika rapa koria resanda ramakoria rinda ramakoria risi ndirimando robokoria randara makora rikandara masikiri kokorobosaka rikandara makoria riko korobosiki, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Basi twende mbele za Bwana. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Ametulinda, ametupigania, ametuepusha na mengi makubwa na magumu na mabaya. Mshukuru Bwana. Jambo la pili, omba toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumetenda dhambi. Mshukuru, mwambie Mungu atusamehe, aturehemu, atupe neema tena na kibali, tupaingie patakatifu pake tena kwa ujasiri. Jambo la tatu, mwambie Roho Mtakatifu atusaidie kuomba, maana anajua yote mitego na wapi vimetegwa. Yeye ndiye atakayetusaidia, ndiye atakayekuwa anatupeleka, maana yeye ndiye anayetuombea kwa kuugua, sisi hatuwezi kuomba ipasavyo. Jambo la nne, hakikisha unaipanga siku yako, semesha siku yako, batilisha chochote kwa kalenda za uovu, mitego yao, njama zao, ziharibu zote kwa damu ya Yesu. Jambo la tano, batilisha, kataa kuwa mawindo kwa adui. Usiache kuombea wengine, wagonjwa, wasafiri, taifa lako, mtaa wako, nyumba yako, usiache kuomba. Twende mbele za Bwana. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uliye mwaminifu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe, mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote. Ninakushukuru kwa sababu unaishi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Umetenda makuu, hakuna kama wewe, e Bwana. Baba mwaminifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu unatupenda, ninakushukuru kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu, unatupigania, hautuachi, unatulinda, unatuokoa na kila mtego na kila njama zote za yule adui shetani. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Peke yako wewe ni mwaminifu, peke yako ni mtakatifu, peke yako ni Bwana. Heshima na nguvu na mamlaka ni vya kwako peke yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, mtakatifu, Baba wa mbinguni, niko mbele zako tena muda huu nikiliazimisha mno jina lako, maana ninajua kama sio wewe Bwana, nani angelituamsha? Tulipolala tulilala kama wafu, lakini Mungu kwa neema yako umeruhusu tena pumzi yako iwemo ndani mwetu, maana umesema wewe ulali usinzii kwa ajili yetu. Tumeuona ulinzi wako, tumeuona wema wako, maana wewe ndiye mlinzi wa Israeli, unayetuwazia mema, unayetupigania na kutuokoa na kila ila za adui shetani. Wewe ni nuru yetu na mwanga wa njia zetu, tunakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Matendo yako ni makuu mno, jina lako limetukuka. Hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili. Iko miungu mingi, lakini wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Wako wafalme wengi, lakini wewe ni mfalme wa wafalme. Wako mabwana wengi, wewe ni Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine zaidi yako mtakatifu. Wewe peke yako ndio uliyefanya vyote vikawako, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu umeniumba kwa mfano na sura yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mtakatifu, mfalme amani. Na kabla ya kuniumba ukafanya vitu vyote, ukatuwekea mazingira ya namna ya sisi kuishi, ili tusitaabike, tusiteseke. Ni pendo la namna gani hili? Na hata tulipokosea ukasema Mungu, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili afe msalabani, na ukasema kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Ulimwachilia mwana wako mwenyewe, ulimtoa mwana wako wa pekee ili aje kutuokoa. Aliupenda, uliupenda ulimwengu, ulimtupenda ukajitoa kwa ajili yetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante maana umesema upendi hata mmoja apotee. Baba mwaminifu, mfalme, pamoja na manyonge na udhaifu tulio nao, bado Mungu unatuvuta katika upendo wako.
Uinuliwe, utukuzwe Kristo mfalme mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakubariki na kukutukuza Mtakatifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kimbilio letu, msaada wa karibu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Pokea sifa Mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa sababu umetenda, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako muda na saa hii, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha kwa namna yoyote e Bwana, maana umesema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli e Bwana, tumekutenda wewe dhambi tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele, lakini Mungu mtakatifu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Tuko mbele zako e Bwana, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu, natubu kwa ajili ya mme wangu, watoto wangu, watu wote wa nyumbani mwangu, maana umesema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu. Baba, ukatufutie dhambi, ukatuondolee chochote kinachotutenga na uso wako, kwa kuwa umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Ninakusihi Mungu wa rehema, ututakase, utusafishe e Bwana, na imeandikwa Bwana wa amani mwenyewe watakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Baba, takasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Takasa mawazo yangu, takasa kinywa changu, takasa masikio yangu, takasa mikono, takasa miguu, takasa macho, takasa ulimi. Baba, nitakase, ondoa ila, ondoa uchafu, ondoa uharibifu, chochote kinachonitenga na uso wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa milele, mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu ninakusihi Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uturehemu e Bwana, ututakase. Natubu kwa ajili ya mume wangu, watoto wangu, ninatubu kwa ajili ya huyu anayesikiliza, natubu kwa ajili ya taifa langu, natubu kwa ajili ya kanisa e Bwana. Baba, uturehemu, tusamee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu mtakatifu, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hiyo damu yako e Bwana ikaondoe kila hatia, uovu na dhambi na makosa, ikatuondolee chochote kinachotutenga na uso wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa milele, Mungu wetu mfalme, ninakusihi katika jina la Yesu, ukasimame Bwana utusaidie, ukasimame Mungu tuokoe, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mtakatifu mfalme, niko mbele zako e Bwana. Umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ninakutaka Bwana na nguvu zako, ninakutaka na uweza wako tena siku ya leo. Baba, tunakuhitaji wewe na nguvu zako, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, unakuhitaji mfalme wa wafalme, Baba mwaminifu, Mungu mkuu. Risandara makoria rikanorobosaka resa kandara makoria rikokoromosike risindaramando robokora randara masika resandara makora mandiri mandora riki kandora makoria mandira risantara makora mandara ritira mandora ramasaya. Roho Mtakatifu, sisi hatuwezi kuomba ipasavyo, bali wewe unayetuombea kwa kuugua utuombee, utusaidie kuomba, maana umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia itupasayo kuiendea, na jicho lako likitutazama. Riasandara makoria mandara masiki rikikira mandoro mokora mandari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, mfalme wa utukufu, Mungu wa Israeli, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unatenda, unaokoa, unauisha, unafanya ili jina lako litukuzwe. Ninakukaribisha e Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunasimama katika lango la siku ya leo, ni siku nyingine tena e Bwana, maana umesema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Baba, ni siku ya ajabu, ni siku ambayo Mungu umeitenda, ni siku ambayo Mungu umefanya, ni siku tena ya ajabu leo hii ambayo Mungu umetukirimia. Tulipolala tulilala kama wafu. Kwa neema yako e Bwana, umeruhusu pumzi yako, umeruhusu nguvu zako, umeruhusu e Bwana Baba viweze kuwemo ndani mwetu. Tumelala na kuamka, tumeuona wema wako. Tunasimama kwenye hili lango, tunaenda kinyume na kila mkakati wa adui, chochote ambacho si cha Bwana Mungu mtakatifu tunakiondoa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, Yamkini kuna uovu umepangwa, umekusudiwa siku ya leo. Baba, ninaenda kinyume nao na ubatilisha juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi, juu ya utumishi, juu ya ndoa yangu, juu ya msikilizaji huyu, yeyote anayetusikiliza, katika jina la Yesu. Uovu wowote uliodhamiriwa, uliopangwa, ninauharibu kabisa katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo imeandikwa, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Yamkini kuna magugu yaliyopandwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila gugu linaondolewa, kila gugu imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa na ng'oa kila mapando ya uovu, kila mapando yoyote ambayo yamepandwa kwetu ninayang'oa kabisa katika jina la Yesu. Na ng'oa hayo mapando ya kishetani, na ng'oa hayo mapando yaliyopandwa magonjwa, hayo mapando ya ajali, hayo mapando ya misiba, hayo mapando ya madeni, hayo mapando ya kukataliwa, hayo mapando ya kucheleweshwa, hayo mapando ya kudharaulika, kila mapando yaliyopandwa na ng'oa kabisa katika jina la Yesu. Pando lolote lililopandwa na ng'oa kabisa katika jina la Yesu. Na ng'oa hayo mapando, na ng'oa kabisa mapando yoyote ambayo kuzimu imeyapanda kwetu, ninayang'oa kabisa katika jina la Yesu. Ninaharibu kila falme na mamlaka za giza, kila kinachoinuka, kilichojiinua juu ya elimu ya Mungu, juu ya siku ya leo, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, chochote kilichoinuka ninakiharibu kabisa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha tulizo nazo zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Ninaangusha chochote kilichoinuka juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mme wangu, juu ya kazi zetu, juu ya ofisi, kwa damu ya mwana kondoo, juu ya biashara, juu ya utumishi, vipawa na karama, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho si cha kimungu tunakiharibu kabisa katika jina la Yesu, tunakipangua. Chochote ambacho kuzimu imekidhamiria kinaharibiwa, kinabatilishwa, kinafutwa kwa damu ya Yesu, kinafutwa kwa damu ya Yesu, kinafutwa kabisa katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, Baba mwema, Mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, chochote kiovu kinaharibiwa, kinapanguliwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kinatenguliwa na kuondolewa kabisa. Chochote ambacho kimeamliwa na ufalme wa giza, Mungu mtakatifu umesema mabaya yatatupata. Hayo mabaya yaliyopangwa siku ya leo yanaharibiwa kwenye njia zetu kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, kwenye hatua zetu kwa damu ya mwana kondoo tunaondoa chochote ambacho kuzimu imekiachilia, miungu migeni hiyo iliyofunga hatua zetu, roho za ajali, roho za hasara, kukataliwa, madeni, tunapangua kabisa katika jina la Yesu. Tunavuruga njama zao, tunaharibu makusudio yao, mitego yao inavunjika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, tunafungua malango yetu. Umesema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana, yanafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hayo malango yetu tunafungua lango la kazi, lango la biashara, lango la neema na kibali, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Tunafungulia malango ya watu wema. Kila riziki zetu hazitapindishwa. Baba, ukatukutanisha na watu sahihi ambao Mungu umewakusudia kwetu siku ya leo, kwa kuwa imeandikwa, umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Baba, wako watu umewakusudia kwetu siku ya leo. Mungu ukatukutanishe nao, hawatapindishwa katika jina la Yesu Kristo. Kila zuio kwenye ulimwengu wa roho lililoachiliwa linaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupinga. Huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaharibiwa, unabatilishwa. Huo upinzani unaondolewa kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Huo upinzani unafutwa na kutenguliwa kabisa katika jina la Yesu. Unaharibiwa huo upinzani, unavurugwa huo upinzani kwa damu ya mwana kondoo. Kila wanaotupinga, chochote ambacho kimewekwa kwenye njia zetu, amesema tutieni, tutieni, itengenezeni njia ya watu wangu, njia za kabila za watu wangu, ondoeni mawe yake. Tunaondoa kila mawe, magonjwa, umaskini, mapepo, nguvu za giza, majini yaliyoachiliwa ili kutuzuia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tunamwaga damu ya Yesu, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu kwenye karama, vipawa, kwenye huduma zetu, kwenye maofisi yetu, kuondoa, ikaondoe chochote hilo giza, huo upofu, huo ukiwa, hilo giza lililoachiliwa, hayo mawe yaliyowekwa yanaondolewa kwa jina la Yesu. Hiyo mifuniko waliofunika sura zetu, walikofunika biashara zetu, hayo malango ya kipepo Yaliyofungwa kwa jina la Yesu, hayo makomeo yaliyowekwa, maana akasema ndipo nilipoagiza amri yangu nikawekewa makomeo na milango, nikasema atafika mpaka hapa lakini hatapita. Ninavunja hayo makomeo ya kipepo yaliyowekwa kwenye biashara zetu, yaliyowekwa kwenye malango ya duka, yaliyowekwa kwenye huduma zetu, yaliyowekwa kwenye majina yetu. Hayo makomeo yanavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mpaka tuliowekewa unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo, maana neno la Mungu linasema panua mahali pa hema yako nami nitakuzidisha. Ninapanua hiyo mipaka yetu, mipaka ya huduma inapanuka, ya kiuchumi inapanuka, biashara zetu zinatambulika katika jina la Yesu Kristo. Magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, Roho Mtakatifu promota wetu ukatutambulisha na kututangaza kila mahali, tukajulikane biashara zetu. E Bwana, kila tunachokifanya kikafanikiwe katika jina la Yesu. Mungu unatutoa utukufu hadi utukufu, ukatupeleke e Bwana mahali ambapo Bwana umetukusudia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, imeandikwa, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu meno yao katika jina la Yesu. Tunakataa kuwa mawindo, watoto wetu hawatakuwa mawindo, ndoa zetu hazitakuwa mawindo, biashara zetu hazitakuwa mawindo. Ninakataa kabisa katika jina la Yesu. Hatutanaswa kwenye hiyo mitego. Watoto wangu hawatanaswa, ndoa yangu haitanaswa, mme wangu hatonaswa, biashara zangu hazitanaswa, utumishi wangu hautanaswa, ofisi yetu haitanaswa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutanaswa huko. Ninakataa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutanaswa humo kwenye mitego yao. Hiyo mitego walioitega tunanasua kwa damu ya Yesu. Nafsi zetu zinatolewa huko njia panda, kwenye hizo madhabahu zao, kwenye hivyo viringe vyao, kwa damu ya Yesu. Mesema nafsi zetu zimeokoka kama ndege kwenye mtego katika jina la Yesu. Nafsi zetu zinatolewa kwenye madhabahu zao, kwenye viringe vyao, kwa waganga wao, kwa wachawi wao. Na watoa watoto wangu, na mtoa mume wangu, nalitoa jina langu, natoa huduma yangu, natoa ofisi yetu katika jina la Yesu. Biashara zinatolewa, na mtoa mama yule, na mtoa baba yule, naitoa hiyo familia, na watoa watoto wa kike na wa kiume, na watoa kwa jina la Yesu. Tunatolewa huko kwenye hiyo mitego katika jina la Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa kwa jina la Yesu inanasuliwa, inavunjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hayo meno yaliyoachiliwa ili kututafuna, ili kutung'ata, katika jina la Yesu navunja hizo tai, navunja hayo meno sawa sawa na Zaburi ya 3 mstari wa 7, ninavunja hizo taya na meno yao kwa damu ya Yesu. Tunatomoka kwenye mikono yao, hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya, tunatoka kwenye mikono yao, inapigwa na kuvunjwa, inaharibiwa. Ninawatoa watoto wangu, ninamtoa mume wangu, natoa huduma yangu, natoa maisha yangu katika jina la Yesu. Kila kilicho cha kwetu kilichokamatwa huko kinatolewa, tunatoka kwenye hiyo mitego katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe Bwana, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno ya nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Kila wanaowinda maisha yetu, ndoa zetu, biashara zetu, afya zetu, huduma zetu, vipawa, hao wanaotuwinda kwa siri wakapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kila mahali hiyo mitego iliko, na walioitega wapigwe wote, waharibiwe, njia zao zikawe giza na utelezi kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa tutapita katikati yao. Baba, ukatupitishe, ukatuvushe kwa jina la Yesu. Hiyo mitego ikawanase wao, hayo mashimo waliowachimba wadumbukie wao, hizo nyavu zikawashike wao katika jina la Yesu. Hayo mabaya waliotukusudia yawapate wao katika jina la Yesu. Watoto wetu wanachomoka hapo, wanatoka hapo, kazi zetu zinatolewa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mitego inavunjika, mitego inavunjika, kwenye ndoa inavunjika, kwenye biashara inavunjika, kwenye familia inavunjika, kwenye hiyo afya inavunjika, hiyo mitego inavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wangu wanaokoka, mume wangu anaokolewa kwa jina la Yesu. Nafsi zetu zinaokolewa, baba yule anaokolewa, mama yule anaokolewa, hiyo biashara inaokolewa katika jina la Yesu. Tunaokolewa, tunatoka huko katika jina la Yesu. Bwana ndiye msaada wetu katika jina la Yesu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana, wewe ni msaada wetu, ukatusaidie, ukatuvushe, ukatupiganie, ukatuvushe, ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Ukatuvushe na kututoa huko, ukatuvushe na kututoa huko katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, kila mtego uliotegwa kutunasa siku ya leo hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Hakuna mtego utakaofanikiwa kwa damu ya Yesu. Hakuna mtego utakaotunasa. Hakuna silaha itakaofanikiwa. Maana umesema hakuna silaha itakaofanikiwa juu yetu. Hakuna ulimi utakaotuhukumu. Wote utahukumiwa kwamba umekosewa. Maana umesema huo ndio urithi wa watumishi wako. Katika jina la Yesu, kila mpango wa kuzimu huu ili kuleta madhara juu yetu, Baba, katika jina la Yesu ukaharibiwe katika jina la Yesu. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, tukiikabidhi siku yetu nzima mikononi mwako. Tunaomba neema yako e Bwana, tukiwaombea na wanaosafiri mahali mahali, ukawalinde na kuwatunza na kuwaepusha na ajali. Wewe ukawe dereva mwaminifu kwa njia mbalimbali, wanaopita angani, majini na nchi kavu, kwa chombo chochote cha usafiri, wanaoenda mbali na wanaoenda karibu. Baba, ukawalinde na kuwategulia mitego yote iliyotegwa kwa damu ya Yesu. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa kusamehe maovu yako akuponya magonjwa yako yote. Baba, ukawaponye na kuwatoa katika uharibifu. Mauti zilizoandikwa, zilizopangwa zikaharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, wewe uliye nuru yetu na mwanga wa njia zetu, wewe ni Mungu utuponyaye, ukawaponye na kuwarejeshea uzima na afya njema. Natakasa vitanda vyote, natakasa madawa, chombo chochote cha hospitali kinachotumika na kikomboa na kukitakasa kwa damu ya Yesu. Mikono ya madaktari, Baba, macho yao yafunguke wakapate kuona, wanapowapima wakapate ugonjwa sahihi na kuwatibia katika jina la Yesu Kristo. Na Kristo Mungu ukapate kuwaponya. Wamama wajawazito na waombea neema yako, naomba ulinzi na kataa roho ya mauti juu yao, kifafa cha mimba, presha, kuishiwa damu, fistura, na funga hayo malango ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako Kristo mwema ikawe pamoja na watoto wako, ukawasaidie, maana wewe umesema ni Mungu uzalishaye, huwezi kulifunga tumbo. Wasaidie watoto wako wakapate kujifungua salama katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi, ninakusihi kwa rehema na fadhili zako Baba, ukawatetee watoto wako, wavushe, waokoe na mauti, na fungua matumbo ya watu wote waliofungwa, wakafunguliwe na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni msaada wetu, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, ukawasaidie wamama wale wakatoke salama katika jina la Yesu Kristo. Ninakata kamba zote za mauti katika matumbo, na wale watoto na waapisha watatoka wakiwa wazima. Hakuna kifo juu ya mama wala mtoto, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba amani katika nchi yetu Baba, tunaombea taifa letu la Tanzania, tuepushe na maafa, tuepushe na majanga, tuepushe na vifo. Mungu tuepushe, Mungu tuepushe, tuepushe tu na hayo majanga yote, tuokoe na kila mkono wa adui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wasaidie na viongozi, ukawape hekima, wajalie neema yako wapate kusimama kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu kwenye mipaka ya nchi yetu, tuepushe na magonjwa ya mlipuko, tuepushe na vita, tuepushe na mafuriko, tuepushe na maporomoko, tuepushe e Bwana na kila mabaya yote. Na mitaa tunakoishi Mungu tunaomba amani, tuepushe na vifo, tuepushe na hatari, tuepushe na misiba, tuepushe na kila kitu kibaya, wizi, hatari za kila namna ukatuepushe nazo katika jina la Yesu Kristo. Chochote kiashiria ambacho kinampa shetani uhalali kuingia kwenye mitaa yetu na kututesa, Mungu mtakatifu, damu ya Yesu ikapite na kunena mema katika jina la Yesu. Naliombea kanisa lako na viongozi wake, ukawape hekima, ukawasaidia waweze kusimama kwenye nafasi zao sawa sawa. Heshima na mamlaka na nguvu zikawe juu yao. Ile hekima iliyo ya namna nyingi ikajulikane mbele ya falme kupitia kanisa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaibariki siku yetu, tunaombea na watoto wetu wanaokwenda mashuleni. Asante hata kwa ajili ya kidato cha 4, e Bwana, ambao Mungu umeendelea kuwa pamoja nao na kuwasaidia hata sasa. Tuna uhakika watoto wetu ni vichwa na wala sio mkia, na wewe ndio unaoenda kuwasaidia na watamaliza mitihani yao salama. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaziombea na familia zilizoondokewa na wapendwa wao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, na wale majeruhi walioko mahospitalini tunawasihi Mungu wa mbinguni ukawaponye, waliovunjika viungo vyao ukawasaidie. Wewe ni mfinyanzi, hata sasa unaweza kufinyanga, ukawaokoe na ukawaimarishe wakawe salama katika jina la Yesu. Baba mwema, Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu, mfalme wa Israeli, tunakusihi katika jina la Yesu ukasimame Bwana, utuokoe, tutetee siku ya leo. Siku yetu tunaibariki, tunaitakasa, yaliyo mema yakatujilie, nuru yako ikatuangazie, tuzingire kwa wigo wako kama vazi, kibali chako kikatufunike, na ile neema iliyo ya namna nyingi ikawe juu yetu, ikatuwezeshe kutenda makuu. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, tunaomba Ukawajalie hekima na walimu wanaofundisha watoto wetu. Na mwaga damu ya Yesu katika malango ya shule, naenda kinyume na kila nguvu za giza zinazoachiliwa kuharibu akili na hatima za watoto wetu katika jina la Yesu. Naponya na kutakasa vyakula wanavyovitumia, wanavyonunua, wanavyopikiwa mashuleni, Mungu vinatakaswa ili watoto wetu wakapate kuwa hai katika jina la Yesu. Sante Roho mwema, wewe unayetuwezesha, tufunike kwa wingu lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi wetu. Bariki kazi za mikono yetu, biashara zetu, ukatupe kibali, mbingu zako zikawe wazi na ukatufanikishe kila tutakachokifanya, maana umesema utabariki kazi za mikono yetu. Bariki kazi zetu e Bwana, tukapate kufanikiwa ili makusudio yako yakapate kutimilika katika jina la Yesu Kristo. Umesema ukiinuliwa juu utawavuta wengi. Tunaomba e Bwana, tunapokuinua asubuhi ya leo, tumeanza na wewe Mungu, ukajidhihirishe kwetu, ukatuongoze kila mahali tutakapokuwa, na nuru yako ikatuangazie, ukatuepushe na maovu, ukatumulikie katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yasitajwe kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wajane, yatima na wagane, wafungwa magerezani, wape tumaini litokalo kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu Baba ni vya kwako. Tunasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, ikatutolee yaliyo mema, maana ulisema utaiambia Sheba na Kusi isizuie, nasi tunaiambia magharibi, mashariki, kaskazini isizuie baraka zetu, isizuie wateja kwenye biashara zetu, isizuie kibali chetu. Yale mema ambayo Mungu umetukusudia yaliyofungwa katika siku ya leo yakapate kutufikia, maana imeandikwa, mnazijua amri zilizoamriwa na mbingu. Baba, ile amri ambayo mbingu zimeamuru katika jina la Yesu yakatufikie, kwa kuwa imeandikwa, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kuinyeshesha mvua ya nchi yako kwa wakati. Yale ambayo tunayahitaji siku ya leo tukayapate na yakatufikie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Mitego yote ikaharibiwe, nafsi yako ikaokoke, kila mahali utakapokwenda ukafanikiwe. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ni 0757 111 639. Amen.